Okay bana, leo hii Bandidu Hashmit anaangua machozi, anambembeleza sana kipenzi chake asiondoke, ila bibi yule akamwaga shoga, sikiliza, mimi naondoka, namwacha ubwege hapa hapa. Ila bwana Hashmit anambia tafadhali, mke wangu unafanya nini? Hebu fikiria, fikiria kuhusu ya Yusuf wetu. Jambo hilo lashangaza Melissa pamoja na mama, mke wangu unafanya nini sasa? Tafadhali nakuomba ubaki. Bwana yule au bibi yule aliondoka na kumwacha bwana Hashmit yuko chini pale anapiga magoti. Sasa kwa upande wa pili huyu Faruk ashajua ni wapi anapopatikana Yavuzi. Sasa kwa upande wa pili huyu anko mtu anamwambia sikilizeni, tulizeni mchecheto, inabidi hapa tujipange namna kwenda kuwaingilia. Ila mwisho siku anambia sikilizeni, funga milango, fungeni mikanda tuingie ndani. Akavamia sasa ndani kwa hasira. Sasa kuingia kule ndani bana, ikawa ni mshike mshike, nianza kuzichapa watu wa Yavuzi pamoja na kina Jemo, piga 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 nikupige, kamata upige. Ila mwisho wa siku akazingirwa na washikaji wakawa na bunduki. Ila kama kawaida Uncle Jevit ni mtu wa kujipanga, naye alikuwa ameshaliandaa kundi lake. Akamwambia sikiza Jevit, wewe nenda, acha sisi tuendelee kupambana na hawa watu. Kisha Jemo yule akakimbilia ndani na Yusufu pamoja na Uncle Jemo kuingia ndani, akaita dada dada, fanya fanya, yani kimbia kimbia, pikwa pikwa huku na huku, dada dada dada, tafuta dada, dada. Wao wanakuja, waambia vipi dada dada. Ila mwisho wa siku akafika sehemu dada yake akamwambia acha hichi kibarua. Kile kibarua kilikuwa na maelezo yote. Sasa kwa upande wa pili watu wa ustawi au watu wa serikali wamekuja kuwakamata wale watoto. Wale sasa wakaambia jamani, msiwe na wasiwasi, tendeni mkaishi na watoto wenzenu. Ila wale watoto waligoma kabisa kuondoka. Jambo lile lilifanya Melissa aduai, ila mwisho wa siku ilibidi wale wawili wachukuliwe wapelekwe kule. Sasa kwa upande wa pili ile barua ilikuwa inamwambia mdogo wake Jemo kwamba asifanye chochote, kwani watu wengi washapotea kwa ajili ya yeye Azizi kutafuta. Mdogo wangu nakuomba achana na hili swala. Ila bwana yule Jemo alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Sasa kwa upande wa pili kumbe hawa walitoroka lile eneo na kumfanya bwana Jemo aishiwe na pawa, huku Azizi alikuwa ameondoka na Yavuzi na watu wengine. Na upande wa pili hawa watu madogo walikuwa wanachukuliwa kwa lazima na watu wa ustawi, Feden, Basmit na ule mdogo wa kike, wote walikuwa wanachukuliwa kwenye gari na kuwekwa kwenye gari waende wakae kwenye kituo cha watoto yatima. Bana, ilikuwa ni kilio siku hiyo, yani watu wanalia kweli kweli. Ila mwisho wa siku dada mtu Zelha alikuwa anabembeleza, msiondoke, msiondoke dada, dada nakuomba tafadhali. Wale madogo wanaondoka, wanalia wanalia, dada mtu naye analia, ila mwisho wa siku wale madogo ilibidi waondoke. Ila mwisho wa siku Melissa akamwambia tafadhali nakuomba utulie, haya yote yatapita. Kwa upande wa pili bibie alimuuliza yule mama, sikiliza, mnanipeleka wapi? Nakuuliza. Ila mwisho wa siku yule bibi akamwambia, sikiliza, nakupeleka mahali ulipozaliwa. Jambo lile lilifanya yule bibie awe ni mtu mwenye mawazo, huku machozi yakiwa yanamtiririka.